Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda ambao unaenda kupigwa hivi punde. Vikosi vya timu zote mbili tayari vimeshatoka na kama unavyoona hizo ni picha za kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars kikifanya kwa maana ya kupasha misuli moto kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Nafahamu kwamba mchezo huo ni muhimu kwelikweli wa kutafuta nafasi ya kufuzu AFCON ambayo itaenda kufanyika kule nchini Ivory Coast. Tunafahamu kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, lakini kama Tanzania tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu kwenye huu mchezo kabla ya kufanya mchezo wa marudiano ambao utachezwa Jumanne katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sasa hivi mchezo utachezwa katika nchi ya Misri katika jiji la Ismailia, ambapo tayari vikosi vya timu zote mbili viko uwanjani vinafanya warm up kwamba kupasha misuli moto kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ambao kila timu inahitaji kuwa na mchezo. Sasa vikosi tayari vimeshatoka kama nilivyokujuza. Wewe Mtanzania popote ulipo, panahitajika dua na sala ili kuhakikisha kwamba Tanzania tunashinda huu mchezo. Tunafahamu ni mchezo mgumu, lakini kama taifa, kama Tanzania tunahitaji kushinda huu mchezo ili kusonga mbele na kujiweka katika nafasi bora zaidi kwenye haya mashindano. Tunafahamu kwamba tunacheza na Uganda, timu ngumu, lakini pia tunafahamu na tunaheshimu Uganda kwa sababu ni moja ya timu ambayo ina historia nzuri kwetu, imeshawahi kutufunga mara nyingi, licha ya kuwa sisi tulishawahi kuwafunga na tukapata tiketi ya kucheza hatua ya kucheza mashindano ya AFCON mwaka 2019, lakini hiyo haitupi garantii ya kusema kwamba lazima tushinde mchezo, lakini kama dua na sala na wachezaji watajituma, itaendelea kuongeza nguvu na hamasa kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu katika mchezo. Tunafahamu ni mchezo mgumu, mchezo ambao wenyeji wetu pia wamejipanga, lakini faida ya mchezo unaenda kucheza katika neutral ground, mchezo uwanja ambao si wa Uganda wala si wa Tanzania, ni neutral ground. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na nafasi ya kufanya kile ambacho anacho, kwa sababu hata mashabiki hawatokuwa wengi, kwa sababu naamini mashabiki wa Uganda wengi hawatokuja hata na Misri, naamini hata Watanzania wengi hawatoenda pia Misri, lakini Tanzania na Uganda wanapokutana huwa ni mechi ngumu, huwa ni mechi kubwa, huwa ni mechi ambayo kila mmoja anataka kuonyesha uwamba. Mara mwisho walitufunga chani, na sisi mara mwisho tuliwafunga kukata tiketi ya kucheza AFCON goli 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa wacha nikutajie vikosi cha Taifa Stars ambacho kitaenda kucheza. Mlinda mlango ni Aishi Salum Manula, yuko Dickson Job, Novatus Dismas, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Himid Mao Mkame, Simon Msuva, Mzamiru Yasin, Mudathiri Yaya, lakini Mbwana Samatta na Saidi Hamisi. Hiki ni kikosi cha Tanzania ambacho kitachoanza katika mchezo huo. Tumeona ameanza mlinda mlango Aishi Manula, nambari 2 ni Dickson Job, nambari 3 anaenda kucheza pasina shaka huyu ni naona mabeki wako wengi, lakini hiko ndio kikosi chetu ambacho kitaenda kucheza. Pasina shaka Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto katika eneo la defense, katika eneo la kiungo yuko Himid Mao Mkame pamoja na Mzamiru Yasin. Hiki ni kikosi cha Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.